Demu yule. Mimi bwana nimekuja kusoma hapa chuoni, mambo hayo mimi hayanihusu. Na acha ushamba huo. Chukua demu yule au kufanyie mpango. Anakufanyia mpango na nini, unaingia pa, ukinogea unaendelea. Baadaye ikitokea kesi, bwana wewe ndio ulomshawishi mwenzio kutembea na mwanamke yule. Ye mwenyewe. Kwa nini nilipomwambia si aliweza kukataa? Kwa nini alikubali? Yaani yule siku zote anayekushawishi huruka wakati wala lawama, na kwa sababu wewe mwenyewe ulikubali na ukaingia kwenye nini? Kwenye kile kitendo. Yanawakuta sana hii watoto wa kike na wa kiume, lakini wa kike zaidi yanawakuta wanaingizwa kwenye tatizo, alafu baadaye wakitoa sababu za kushawishiwa, wale washawishi wanakataa. Si ndivyo itakapokuwa kwa Ibilisi vile siku ya Kiyama, yeye atakataa pamoja na kwamba ameshawishi. Mwenyezi Mungu anasema inna dhalimina lahum adhabun alim, hakika madhalimu watakuwa nayo adhabu yumizayo. Na Ibilisi naye anaingia katika madhalimu kwa sababu kawashawishi watu wafanye nini? Wafanye dhambi. Lakini zaidi katika aya hii Mwenyezi Mungu anataka kutuonesha sisi kosa letu liko wapi kuliko kuonesha Ibilisi kosa lake liko wapi, kwa sababu Ibilisi atasema nafsi zenu ndo mzilaumu. Kwa hivyo zaidi tutizame nafsi zetu zinafanya nini. Aya hii ina focus, inalenga zaidi kuonesha upande wetu sisi kuliko upande wa nani? Wa Ibilisi. Ingawa ziko aya nyingine nazo zinaonesha upande wa Ibilisi, lakini dhamana tumebeba wenyewe kwa nafsi zetu. Hiyo ni kwa upande wa watu wa motoni ambao Mwenyezi Mungu atuepushe na watu namna hiyo watakaokutana na habari hiyo insha Allah Taala. Wa udkhila alladhina amanu wa amilu salihati jannatin, na wataingizwa wale walioamini na kutenda vitendo vizuri au vitendo vyema, wataingizwa katika pepo tajri min tahtiha al-anharu, hutembea chini yake mito, khalidina fiha, watadumu humo. Baada ya kutajwa habari za watu wa motoni, Mwenyezi Mungu anaonyesha na watu wa peponi itakuwa nini kwa wataingizwa. Udkhila maana yake kwa kukaribishwa na kupewa nafasi katika pepo. Wa udkhila alladhina, na wataingizwa wale ambao amanu, wameamini, wa amilu salihati, na kutenda vitendo vizuri. Kwa hivyo sio imani peke yake, bali imani na vitendo vyema. Wataingizwa kwenye jannatin, pepo za kila aina. Hiyo ni jamu jannatin, za daraja tofauti tofauti, kila mmoja na daraja yake. Tajri min tahtiha al-anharu, hutembea chini yake mito ya kila aina. Aya zinasema mito mingine itakuwa ya asali, mengine ya maziwa, mengine ya tangawizi, mengine ya maji safi, na mengine ya pombe isiyoleta tafrani za kichwa. Kila mtu atakunywa anachotaka. Mimi naamini wengi watakwenda kunywa kwenye pombe ambayo ilete tafrani za kichwa peponi, kwa sababu wengine duniani hawajaigusa. Khalidina fiha, kubwa kuliko yote, watadumu humo, watadumu humo, hamna habari za kutoka na hamna habari za kuzeeka wala kuumwa. Kudumu huko maana yake bila ya kufa, bila ya kuumwa na bila ya kuchakaa. Na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinasema watarudishwa ujana wote, watabaki kwenye ujana ule wenye nguvu kati ya miaka 18 na 20 au 21. Hapo hapo hamna kuzeeka. Uko fiti tu muda wote. Ambapo piga push up 100, ukifika 99 100 niongeze, ongeza pa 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 pa, pa 200 niongeze, ongeza pa pa 100 niongeze mpaka 1000 niongeze bwana basi. Tena si za mikono hivi, za ngumi au za vidole. Nenda kichura mpaka wapi? Mpaka Makunduchi. Nivuke na bahari, vuka. Mbichi kila siku. Khalidina pia. Hakuna kufa, hakuna kuzeeka, hakuna kuchakaa, hakuna kuumwa, hakuna kupungua nguvu. Ngoma intact pale pale. Mtu ukitaka mdubwana wako usimame tangu kuchomoza jua mpaka kuzama jua, utasimama kama nondo, tangu jua linachomoza mpaka linazama, ngoma iko vile vile, bado hujatosheka, nataka tena. Hakuna tabu yoyote, misuli haitouma, sio nini. Khalidina pia tadumu humo na hakuna kibaya, raha tu. Biidhni rabbihim, kwa idhini ya Mola wao, kwa ruhusa ya Mola wao.
Okay, hapa ndo siku moja nimpa mtu mmoja, unajua hawa jamaa zetu vikanzu waliokuja sasa nao wana mashaka mashaka yao katika itikadi. Sisi tukiwa tizama hivi unaweza kuwaona wenzetu sana, lakini ukiwapiga tochi kwa ndani unaanza kuwaona kwa miguu mingine wameitoa, mguu mmoja ushautoa nje ya hizi imani zetu sisi. Na ukiona hivi kwa mandhari unaona barabara smart, lakini ukiwapiga tochi sana unaona mguu mmoja ushautoa nje katika imani hizi tunazoziamini sisi. Wao wanaamini kuwa moto utaondoka na pepo itaondoka, wala siwazulii, ndio vitabu vyao vinavyosema, na kama nasema neno silo, wanayo nafasi ya kunijibu na kunikosoa, wala sikatai, na kama nimekosea nitarekebisha. Lakini mimi najua kwamba wanachoamini kwamba pepo na moto vitaondoka. Itafika mahala Mwenyezi Mungu atasema moto basi, pepo basi. Sasa ukiwaambia khalidina fiha abada, maana yake nini? Watadumu humo milele. Ile milele maana yake nini? Milele inakuondoka. Milele ya dunia inaweza kuhesabiwa hivyo, lakini milele ya akhera itakuwa vipi? Yani abadan katika dunia, wala taqbalu lahum shahadatan abadan, msikubali kwa ushahidi milele, maana yake mpaka kufa, sababu dunia milele yake kwa mtu ni kufa na kwa dunia yenyewe ni kiyama. Akhera ina milele gani sasa? Mpaka tujenge hoja mpya ya kwamba mwisho akhera mwisho wake leo hii ndio kwanza tunataka kuitizama hiyo hoja. Hizi khalidina fiha abada zinaonyesha wazi kwamba milele. Sasa wanakuja wanasema ikiwa pepo na moto vitabaki milele na Mungu naye ambaye hana mwisho, si vitakuwa sambamba na Mungu? Maana Mungu ndo hana mwisho, huwa al-awwal wal akhir. Lakini vibakia vyote viwe na mwanzo na viwe na mwisho. Sasa kama pepo itabaki na Mungu tu haina mwisho, basi nayo itakuwa Mungu. Ndio hoja yao. Nikampeleka hapa biidhni rabbihim, kwa ruhusa ya nani? Ya Mola wao, watabaki milele kwa ruhusa. Mungu wa milele kwa ruhusa ya nani? Mungu hana ruhusa ya mtu wala hana ruhusa ya kiumbe, yeye mwenyewe ndivyo alivyo. Lakini waliobakia watabaki milele kwa ruhusa ya nani? Kwa ruhusa ya Allah. Biidhni rabbihim, kwa ruhusa ya Mola wao watabaki milele, ndio Mungu anavyotaka. Hatuwezi kuingilia uamuzi wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nakwambieni msishangilie shangilie tu makundi, bora someni. Unaweza kwenda kulivaa kundi linakupeleka choo cha kike. Naomba wewe dada, dada fanya haraka. Uko chooni unagonga, wewe dada, wewe fanya haraka. Ukitoka unatoka njemba, umeitwa dada kwa sababu uliingia choo cha nini? Cha kike. Sasa hiyo ni biidhni rabbihim, kwa ruhusa ya nani? Ya Mola wao. Tahiyatuhum fiha, maamkizi yao humo peponi, salam, yatakuwa ni kutolea na salamu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salamun alaikum tibtum, salamun alaikum. Salamu ndio maamkizi. Kwa hivyo salamu ni maamkizi ya peponi. Tumeanza sisi duniani hapa, lakini maamkizi ya peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atukutanishe peponi, tutoleane salamu kama tunavyotoleana salamu duniani. Tahiyatuhum fiha salam. Na iko nyingine kule, wa akhiru da'wahum anilhamdulillahi rabbil alamin. Maamkizi yao humo basi ni salamu. Hapa ndo amemaliza kutaja habari za watu wa motoni kule nyuma na watu wa peponi kwa kudokeza tu, si kwamba kataja kwa urefu. Sasa Mwenyezi Mungu anatupeleka kwenye mazingatio. Hizi tunaziita aya za mazingatio, ambayo sasa mtu anatakiwa atumie sana akili yake kugundua hekima iliyomo katika maelezo haya. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fis sama. Mwenyezi Mungu anafundisha, na mfundishaji anatumia mifano, na hasa unapofundisha watu bila kutumia chaki wala ubao wala kalamu wala penseli wala karatasi wala daftari, mifano ya kimaumbile ni muhimu sana. Mtu anakusikiliza tu, lakini ule mfano wako unaotoa unakaa kwenye kichwa chake, unaichukua ile fikra nzima ambayo umetaka kumwelezea kupitia ule mfano. Alam tara, je, hujaona? Kwa maana hujazingatia. Kaifa daraba Allahu mathalan, vipi Mwenyezi Mungu kapiga mfano, yani jinsi Mwenyezi Mungu alivyopiga mfano. Kalimatan tayyibatan, neno zuri, Kashajaratin tayyibatin, ni kama mti mzuri. Neno zuri ni sawa na mti mzuri. Asluha, shina lake mti huo, thabitun, ni imara. Asluha, kwenye mti asli inakuwa shina. Asluha thabitun, shina lake ni imara. Wa faruha, na matawi yake, fi samai, yamefika mbinguni. Yani mti imara, shina lake imara, alafu mti wenyewe ni mzuri, alafu matawi yake yamepanda juu. Basi huo ndo mfano wa neno jema. Neno zuri lolote unalolisema linakuwa imara na linafika mbali. Thabitun, imara, alafu linafika wapi? Linafika mbali, fi samaa, yani linakwenda huku na huko. Neno zuri ukilisema, tofauti na neno baya, atalisema huko mbele. Tuti ukulaha, hutoa matunda yake, kula hinin, kila msimu. Huo mti ambao shina lake ni imara na matawi yake imepanda juu, tuti ukulaha, hutoa matunda yake, lishe yake, kula yake, mlo wake, kula hinin, kila msimu. Na msimu unaweza kuwa mwaka, msimu unaweza kuwa miezi mitatu, msimu unaweza kuwa miezi sita, kwa sababu kuna miti inazaa mwaka mara nne, kuna miti inazaa mwaka mara tatu, kuna miti inazaa mwaka mara mbili, na kuna miti inazaa mwaka mara moja. Kula hinin sio kila mwaka, kila msimu. Sasa itategemea huo mti wenyewe msimu wake wa kuzaa ni msimu wa muda gani. Tungule zinazaa mara ngapi kwa mwaka? Kuna zile za zamani na kuna haya manyanya sasa hivi matomato eh? Zinazaa kwa misimu. Tungule nani anajua zinazaa mara ngapi kwa mwaka? Wakulima wako wapi hapa? Hamna mkulima. Mara ngapi? Mara tatu kwa kawaida eh? Labda itokee labda mvua hazijanyesha au hakuna maji na nini ndio inapungua kidogo eh? Ndio haya. Wastani tungule zinazaa mara ngapi? Mara tatu. Unaona? Sasa ile hini ni kila miezi minne minne ndio itahesabiwa pale hini kwa mti ule. Mshelisheli unazaa mara ngapi kwa mwaka? Kwa mkubwa unajua mshelisheli unazaa mara ngapi kwa mwaka? Wewe mlaji mzuri wa mshelisheli mara mbili kwa kawaida eh? Kwa hivyo kama hiyo atoka tatizo lolote miezi sita sita. Kwa hivyo miezi sita sita. Kwa hivyo mshelisheli itakuwa hini yake miezi sita. Mnazi unazaa mara ngapi kwa mwaka? Ala, hayupo yule. Mbanje mnazi unazaa mara ngapi kwa mwaka makamu? Unaweza kufika mara nne mnazi eh? Ile ya kizamani, lakini kuna minazi ya kisasa mingine iko tofauti. Kwa kila mti mkarafuu unazaa mara mbili kwa mwaka au mara tatu unaweza kufika mara mbili. Kwa hivyo kila mti utakwenda na mujibu wa namna. Mihogo kuna ile ya mbegu kubwa na ile ya mbegu ndogo. Kuna mihogo ile mirefu, sisi hatuna sana hapo, lakini upande wa kusini ya Tanzania bara mingi sana ile. Ile mzizi wake unakwenda hivi, unatambaa, unaufuata kwa jembe huko, sio ile wa kuchimba zaidi, wa kufuata. Ile mikubwa ile inachelewa lakini kuzaa. Sijui kama si mwaka mara moja au mwaka mara mbili. Lakini hii ya kawaida miezi mitatu muhogo unavuna au nne, mitatu. Kwa hiyo unaweza kwenda mara nne muhogo, lakini si ule ule nafikiri, au ni ule ule. Ukishakuvuna lazima upande mwingine, sio ule ule. Kwa muhogo si ule ule eh? Ala kula hali. Kwa hivyo yote haya ni ndio maana kwamba Qur'ani ukisoma utafakari sana katika mambo haya haya ya dunia ndio utaiweza. Mpilipili unaweza kuzaa mara ngapi kwa mwaka? Nyingi. Mpilipili mpaka unakufa wenyewe, lakini unazaa mara nyingi. Bibirimbi na miti kama hiyo. Kwa hivyo tuti ukulaha, huleta mazao yake kula hinin, kila msimu. Hakusema kula sanatin. Kaondoa neno sana akaweka hin, kwa sababu mazao yanategemea na mti wenyewe. Tena yote biidhni rabbiha, kwa idhini ya Mola wake. Tena yale yale, kama haijapatikana idhini ya Mwenyezi Mungu, ndio hayo yanatokea mengi ya kutokea. Unaweza usizae maisha mpaka ukafa, unaweza ukazaa mara moja alafu usizae tena. Ndio hata binadamu, yuko binadamu hapati mtoto mpaka anakufa, na kuna mwingine anapata mtoto mmoja tu maisha yake yote, na kuna mwingine anazaa mpaka mnafika mahala mnasema laitaha laitani angeacha kuzaa lam talid. Alikuwa kwa mwanamke mmoja Mombasa, yeye kila mwaka alikuwa anazaa, kila mwaka anazaa. Na sehemu kuna zini tulikuwa naye hapo mwanamke mmoja mpaka akapelekwa hospitali kwa nguvu na ndugu zake wakamfunga uzazi. Kila mwaka ana mimba.
Ukigonga tu kitu kimejibu, ukigonga tu kitu kimejibu, watoto hawanyonyi vizuri. Sasa yule alikuwa kwa Mombasa kule, basi mwisho tena akafika mahala akawa hazai tena, wakamtungia nyimbo uko Mwera mbirimbi uko Mwera. Sisi tutafikiri Kiswahili cha Unguja kwamba mbirimbi uko Mwera kwa sababu tuna shamba inaitwa Mwera. Tunasema mbirimbi uko Mwera, kumbe uko Mwera kwa lugha za Kidigo manake umekoma. Komwera manake koma. Uko Mwera mbirimbi uko Mwera manake mbirimbi umekoma, hauzai tena. Sasa na mbirimbi ndio katika miti inozaa sana, manake mbirimbi unazaa kwenye tawi, unazaa kwenye kilele, unazaa kwenye kigogo na unazaa mpaka kwenye shina. Kwa hivyo unakuta mbirimbi ziko chini huku mpaka kwenye mizizi iliyotokeza pana nini? Pana mbirimbi, mbirimbi kibao na chuma yote ile. Kwa hivyo ukiamua mwanamke yule mbirimbi, maanake anazaa sana. Uko Mwera mbirimbi, yani umekoma mbirimbi, hauzai tena. Kwa hivyo ile hini ya mbirimbi itofauti na hini ya mti mwe kula hini, lakini yote biidhni rabbiha, kwa ruhusa ya Mola. Wa yadribu Allahu lamthala, na anaipiga Mwenyezi Mungu mifano linasi, kwa ajili ya watu. Unaona, Mwenyezi Mungu anapiga mifano kwa ajili ya watu. Na watu ili waweze kufahamu wanapigiwa mifano, kwa sababu anaweza kuwa jambo hili hajalifahamu, lakini akipigiwa mfano kupitia ule mfano atalifahamu na lile jambo aliyofahamishwa. Wa yadribu Allahu al-amthala linnas, na anaipiga Mwenyezi Mungu mifano kwa ajili ya watu, la'allahum yatadhakkaruna, ili wapate kujikumbusha lile ambalo limewapita kwenye kichwa chao, wapate kujikumbusha. Kwa hivyo neno zuri inakuwa kama umepanda mti, mti mzuri, mti imara, mti wenye matunda, ndio sawa sawa na kusema neno ni zuri, likiwa ni shahada ya la ilaha illallah, likiwa jingine lolote ambalo ni zuri, basi ni sawa sawa na kupanda mti imara, tena mti mzuri wenye kuleta matunda mazuri kwa kila muda unaotarajiwa. Na kwa hivyo aya hii inatusisitiza tuwe na kauli nzuri mara kwa kuanzia na hiyo shahada tu la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, na nyingine zozote kauli nzuri tuwe nazo. Tupendelee kusema maneno mazuri, maneno yenye uhakika, maneno yenye ukweli. Huo ni upande mmoja. Wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa neno bovu au neno baya. Sasa ule ulikuwa ni mfano wa neno zuri lililokuwa tunatakiwa tuliseme. Sasa unakuja mfano wa neno baya ambalo hutakiwi kulisema. Wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa neno baya, kashajaratin khabithatin, ni kama mti mbaya, hatuupendi sote, miba, mbigiri, labda una shida zake, tafrani. Unajua kuna miti mingine hata mnyama akinusa anaondoa kitu chake. Hawa ng'ombe, mbuzi, kondoo, Mwenyezi Mungu wanaokula kula majani kawapa hisia ya pua. Kuna miti akiisogelea tu anageuka, sema huu sio wala hauliwi. Wale mabedui na wachungaji wa zamani walikuwa miti mingi wanaifanyia uchunguzi wa wanyama wanaowafuga. Ngamia ni mnyama mmoja sugu sana, anaweza kula mti wowote hasa akizidiwa, lakini na yeye vile vile anafika mahala kuna miti mingine haili. Sasa mnyama akisha kuukataa mti, wanakwenda wanauchukua na kuufanyia uchunguzi, una nini huu? Kwa nini kaukataa? Mara nyingi unakuwa shubiri au sumu. Akikataa mnyama kula, basi ama itakuwa shubiri au sumu. Unaweza kufaa kwenye vidonda sugu, kukausha, unaweza kufaa kwenye kusugua mishipa, lakini si kuliwa. Kwa hivyo miti ya dawa mingi imejulikana duniani kupitia mnyama au wanyama wanaokula miti. Wa mathalu kalimatin khabithatin, na mfano wa neno baya, kashajaratin khabithatin, kama mti mbaya, nijtussat min fawqi al-ardi, ikiunganishwa hapa tanwini inasema khabithatin ijtussat. Na ndivyo zamani tulivyosoma na misafu ya zamani panaandikwa kinuni kidogo hapo chini, khabithatini, khabithatini jtussat. Lakini ikiwa utasimama, ingawa hapa ni kituo rasmi, wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabitha ijtuthat min fawqi al-ard, ujtuthat kwa hamza yenye dhamma, ujtuthat min fawqi Ardhi ujtuthat, lakini ndio hatusimami kawaida, wanasema ni jtuthat mipo, umezagaa juu ya ardhi. Jtuthat, umezagaa, mti mbaya umezagaa, yani umesambaa ovyo ovyo katika ardhi, hauna mpangilio. Tofauti na ule mti mzuri kule kasema asluha thabitun wa faruha, shina lake imara na matawi yamefika juu, yani umenyooka, umekwenda vizuri. Huu umesambaa sambaa, umezagaa zagaa tu juu ya ardhi, hauna utaratibu maalum, ovyo ovyo. Ndio ni jituthat min fawqil, umezagaa zagaa juu ya ardhi. Ma laha min qararin, hauna huu chochote kituo. Ukiamua utafute shina lake lilipoanza utapata tabu, unaweza kuzunguka ukatafuta mzizi huuoni. Umetambaa, umekwenda huko, umekwenda huko, umekwenda huko, umekwenda huko, umekwenda huko. Sasa unakwenda unafuata, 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 pengine mpaka uje ukute mzizi sijui wapi huko, uko mbali kweli kweli. Na miti mingine ni virukia, inakaa juu ya miti mengine, mwisho unaitafuta mizizi yake huioni. Ni jituthat min fawqi al-ardh, umezagaa zagaa juu ya nini? Ardhi. Ma laha min qararin, hauna chochote kituo. Qarari ni kituo, hauna kituo maalum. Ndio mfano wa neno baya, halina msimamo, halisimami mahala, lipo lipo tu, halieleweki. Na siku hizi wakati mwingine na sisi tuna maneno ya kuhamasisha hamasisha ambayo vile vile mala min qarari, huyaoni kwamba yana nini, yana kituo. Zingatia maokoto, twendeni. Malaha min zingatia maokoto. Hiyo anasema ati maokoto maana ni mapato, pesa na nini eh? Lakini kwani pesa zinaokotwa? Maokoto maana ni kitu umekipata wewe bila juhudi yoyote, bure bure tu. Sasa unazingatia maokoto, ndio lishakuwemo eh? Sasa hivi tumekuwa sisi Tanzania tunafanana na Marekani. Marekani taifa kubwa, lakini kwenye utamaduni na lugha liko ovyo sana, na kwa sababu misamiati yake mingi ya inayozuka zuka hutengenezwa na wahuni, wanamuziki, watu wa mambo ya vitu vikali vikali, eh? Anaweza kutoka mtu akasema neno tu basi likazagaa mpaka rais akalitumia hilo neno, likaonekana neno hilo barabara ndio linaendana na wakati. Haya, ma laha min qararin, halina kituo chochote. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, anawaimarisha Mwenyezi Mungu wale walioamini kwa kauli iliyo imara katika maisha ya dunia na ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tunaomba sana. Yuthabbitu Allahu, anawaimarisha Mwenyezi Mungu alladhina amanu, wale walioamini, bilqawli thabit, kwa kauli imara, wanakuwa na kauli imara fi dunya wal akhirah, katika fil hayati dunya, katika maisha ya dunia, wal fil akhirah, na katika akhira wanakuwa na kauli thabit, kauli imara. Na ndio maana watu huomba Allahumma ja'al lana qawlan thabitan, Ewe Mwenyezi Mungu tujalie sisi kauli thabit fi dunya wal akhirah. Na wengi wametafsiri kauli thabiti ni ule wakati wa kufa, ukaweza kupata ile la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, au ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan, ukapata ile man qala akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, atakayekuwa mwisho maneno yake ni la ilaha illa Allah ana nafasi ya kwenda peponi. Kauli thabiti. Na uko akhira vile vile, utakaposimama, utakapoulizwa juu ya masala chungu nzima, uwe na kauli thabiti juu ya kila swali unaloulizwa. Yanaanzia kaburini yale maswali na mpaka kule kwenye makamu, liman khafa maqama rabbih, utasimamishwa, utaulizwa, utakuwa na kauli imara, ubabaiki. Inakuwa kama umekwenda kuomba kazi hivi, au unataka kupasi kwenye mtihani au nini, ufaulu pale, unaulizwa sasa, unahojiwa, inaitwa interview au mukabala, eh? Unafanywa pale, ukibabaika pale unafeli. Ukibabaika pale unafanyaje? Unafeli. Na siku hizi wanayo hii watu wa uchunguzi wa duniani wa Interpol, polisi, nani, wakikutilia wasiwasi au ukituhumiwa wanakuita, naingizwa kwenye chumba kina kamera, lakini wewe hujui, unaona ni chumba cha kawaida, alafu unaulizwa jina lako nani? Sasa ukianza kufikiria mimi naitwa Salum, wasema huyu si jina lake. Mtu mwenye jina lake analifikiria kulitafuta. Unaona, lazima una kauli thabiti pale. Wewe nani? Unataja jina lako. Umri wako miaka mingapi? Unataja. Umezaliwa wapi? Unataja. Dini yako nini? Dini gani? Uislamu. Madhehebu yako madhehebu gani? Mimi sifuati madhehebu, napata hoja. Unakwenda moja kwa moja. Umeoa? Ndio. Mara ngapi? Mara tatu. La. Una watoto wangapi? 12. Wanaume wangapi? 10. Wanawake wangapi? Wawili. Unaye mke sasa hivi? Sina, naulea tu. Umepanga kuoa? Ndio, na unoa kutumbukiza. Unajibu moja kwa huna ile makona makona. Kauli thabiti. Wanasema huyu anajitambua. Lakini sasa unaulizwa wewe umekuoa? Sasa mimi nakumbuka kama nilioa. Oho. Huyu sasa ana mata. Sasa huna kauli fil hayati dunya wa fil akhirah, katika maisha ya dunia na maisha ya akhira. Wa yudhillu Allahu dhalimina, na Mwenyezi Mungu huachia kupotoka madhalimu, haingilii kuwaongoza. Wa yafalu Allahu ma yasha, na Mwenyezi Mungu anafanya anavyotaka. Na tuwe kusema hizi aya zina mzozo kwa wafasiri, ile wa yudhillu Allahu dhalimina, na Mwenyezi Mungu anawaachia kupotoka madhalimu au anawapotosha. Nasema hapa yudhillu, anawaachia kupotoka, sio kwamba anawapotosha, kwa sababu Qur'an kuna nyingine inasema faman shaa falyu'min wa man shaa, anayetaka amini na anayetaka kufuru. Kwa hivyo kuamini na kukufuru ni utashi wa mtu, sio Mwenyezi Mungu kuingilia kati mambo ya watu. Kwa hivyo anamwachia kupotoka anayetaka kupotoka. Wa yafalu Allahu ma yuridu ma yasha, na Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka, haingiliwi. Tumesema tuweke alama hapa kwa leo, insha Allah taala tufike hapa. Wa yafalu Allahu ma yashau, na Mwenyezi Mungu anafanya anachokitaka. Na kuna nyingine zinasema Allahu wa yafalu Allahu ma yurid.